Karibu Tuzo Online.
Kama tunajidai, ndio mambo yanavyokuwa hivyo, yani ndio utaratibu umekuwa tu hivyo. Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ametupa mwaliko twende bungeni wakati hotuba wizara hii ikiwasilishwa pale. Rwanda ile waliibuka na maneno, njooni basi. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na waziri mzee wetu Damas Ndumbaro ametualika mabingwa mara 30 Young Africans, twende pale bungeni. Waheshimiwa wabunge nao waone mabingwa hao wameingia pale wamekaa. Tunaenda kusikiliza hotuba ya wizara yetu pale ikiwasilishwa. Sisi tunakwenda pale. Na utaratibu bungeni tunajua ulivyo utaratibu wake. Kama hujaalikwa haikuhusu. Huwezi kuingia kama hujaalikwa mule. Eti ukafika tu umepiga suti yako na tai. We! Lazima upate mwaliko, na sisi Yanga tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro. Waswahili wanasema ukialikwa alikika, na sisi tunaalikika kweli kweli. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 23 Yanga yuko bungeni. Tunaendelea hapo. Ni sherehe zote hizo, ni raha zote hizo, tuko bungeni tarehe 23. Tunakwenda kidogo Aziz Ki, salimia na bunge kidogo, Pacome pale kidogo, Aucho pale, Dickson Job Kibwana pale, na huyu Kibabage huyu gonjwa gonjwa naye kidogo anapewa pole pale kidogo. Tarehe 23 mabingwa wanakwenda bungeni. Na utaratibu wa waandishi, msisahau hili neno bungeni, kama hujaalikwa usitie mguu. Tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tarehe 23 tuko pale bungeni. Hivi ninavyozungumza na nyie, suti yangu imetangulia tayari Dodoma. Suti ya ubingwa ambayo suti yenyewe pia ina nyota tatu. Nyie, suti ya kichampioni tayari imetangulia Dodoma. Tukitoka hapo tunarudi jioni yake. Baada ya hiyo shughuli ya pale bungeni mchana, tunageuka tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia. Mchezo unaofuatia tano, mchezo dhidi ya Tabora United. Mchezo huu sasa kwa kipekee kabisa ndio mchezo ambao uongozi wa Young Africans uliwasilisha maombi yake kwa bodi ya ligi, ukawasilisha maombi yake kwa serikali, tukitaka mchezo huu mahususi uwe mchezo wa Young Africans kukabidhiwa ubingwa wake, kukabidhiwa kombe lake. Tarehe 25 mwezi huu, mechi dhidi ya Tabora United, Yanga itakabidhiwa taji lake. Chukue fursa hii kwa bodi ya ligi, wametukubalia ombi letu na sasa ni rasmi, tarehe 25 ndio siku ambayo Young Africans Sports Club mabingwa wa kihistoria watakabidhiwa kombe lao na wadhamini wetu NBC tarehe 25, tarehe ya kibingwa kabisa hii. Mechi inapigwa wapi tarehe 25? Swali la pili. Tarehe 25, chukue fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, ngoma itapigwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa, tarehe ya kibingwa, mechi ya kibingwa itachezwa siku hiyo, Young Africans dhidi ya Tabora, Benjamin Mkapa. Sasa hii siku ya kibingwa ina nini? Hii siku ya kibingwa tarehe 25 ina nini? Hii siku ndugu zanguni, hii siku ni siku ndefu, siku yenye furaha, siku ambayo wanayanga tutakwenda kuvimba kweli siku nzima. Na ndio maana tumesema tarehe 25 ni siku ya kibingwa. Kama sio bingwa kaa nyumbani. Tarehe 25 ni siku ya Jumamosi, huna kazi.
Wanaotoka majumbani ni mabingwa tu. We sio bingwa ndani. Tuliza boro. Mabingwa wote siku hiyo tuko nje. Tunaelekea Benjamin Mkapa kwenda kuchukua ubingwa wetu, kukabidhiwa kombe letu mara ya tatu. Na kanuni iko wazi, mara ya tatu maana yake mwali wetu, tatu wetu, jumla jumla, yani hakuna si unaenda rudi, ni wetu. Kama ndoa ndo duniani na akhira hiyo, kufa kuzikana. Yani Yanga na ubingwa wa 30 ndo kufa kuzikana, yani likombe tunaishi nalo kufa kuzikana. Tutakwenda kukabidhiwa championi wetu. Kwa hiyo tarehe 25 ni siku ya kibingwa na mabingwa tutaamka kuelekea Benjamin Mkapa asubuhi. Mageti yatafunguliwa saa 5 kamili asubuhi. Sasa hii is more than a game. Mechi inaanza saa 10 kamili, lakini it's more than a game. Sisi tunaanza saa 5 kamili asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu siku hii ni siku ya kibingwa na mabingwa tunakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. 5 kamili asubuhi mageti tutafungua yote, watu wataanza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na burudani za mziki, mziki mkubwa kwelikweli, wasanii wakubwa kwelikweli wataanza kuperform kuanzia saa 5 kamili asubuhi Benjamin Mkapa tarehe 25, siku ya kibingwa. Lakini asubuhi hii ya tarehe 25 hii hiyo, wakati mageti yanafunguliwa watu wanaingia, kwa mara ya kwanza mtakwenda kushuhudia surprise kubwa ikitokea Dar es Salaam tarehe 25, wakati mageti yakifunguliwa watu wakianza kuingia Benjamin Mkapa, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu nchi hii mtakwenda kushuhudia surprise katika jiji la Dar es Salaam. Siwaambii, mtaiona. Saa 5 asubuhi mtaanza kuona surprise kubwa ambayo Young Africans tumeiandaa siku hiyo. Tunataka siku hiyo huu mji uchangamke, yani mji uwe mji wa mabingwa. Na ndio maana tukasema kuepuka matatizo mengine mengine, kama sio bingwa tuliza ball, kaa ndani. Kitulize ndani, usije nje. Nje wako mabingwa wanasherehekea, tutakukwaza, tukaa ndani. Tuache sisi jasho tulilovuja kutoka mwezi wa 8 tusherehekee siku ya Jumamosi. Kaa ndani. Acha wanayanga watoke na jezi zao za kibingwa, acha wanayanga watoke na bendera zao, watembee mji mzima waje Benjamin Mkapa. Najua natangaza leo wanayanga kutoka Morogoro, Dodoma, Mwanza, Shinyanga, sijui Arusha, sehemu zote, Mtwara huko, Songea, anzeni safari. Jumamosi tunakutana Benjamin Mkapa. Dar es Salaam inakuwa ya mabingwa, ni kijani na njano basi, kijani njano Dar es Salaam. Na saa 5 kamili asubuhi tunakwenda kuwapa surprise kubwa ambayo hamjawahi kuishuhudia. Nyie waandishi wote hamjawahi kuishuhudia wote. Saa 5 kamili Dar es Salaam inakwenda kubadilika. Dar es Salaam inakwenda kuwa ya Yanga saa 5 kamili asubuhi. Watu wataanza kuingia saa 5 kamili asubuhi, na viingilio vya hii siku, kabla sijasahau, viingilio vya hii siku ya kibingwa tarehe 25, tiketi za VIPA zote hazitakuwa kwenye mauzo, zote zimeshachukuliwa. VIPA zote hautazikuta kwenye system pale, zote tiketi za kibingwa hizo zimeshachukuliwa tayari. Yanga anafanya kazi, unaona ukuta umechafuka, wadhamini wote hapa. Tiketi zote hizi tayari zimeshakuwa sold out, hazipo VIPA. Tiketi za VIPB zitapatikana kwa shilingi 5,000 tu. No, VIPB ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 5,000. Alafu mzunguko kiingilio chake ni buku tu, buku ya ubingwa. Safi sana. Hiyo hiyo buku ya ubingwa hiyo ndio tunakuja nayo kusherehekea Benjamin Mkapa. Umefurahi eh?
B ni shilingi 10,000. Wanangu wa VIP B, hebu waini hizi tiketi jamani. Hii tabia unakaa pale B msimu mzima afu mechi ya ubingwa haupo, hii itakunyong'onyesha hii. Alafu mzunguko ni buku ya ubingwa, buku ya kichampioni tata kwenye kombe. Buku ya ubingwa, buku ya kichampioni. Tunakutana na Benjamin Mkapa saa 5 kamili asubuhi. Tunaanza vibe pale. 5 kamili asubuhi tunaanza vibe Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tutapiga burudani ya mziki pale, tutapiga burudani ya mziki mpaka muda wa mchezo wa kukaribia kuanza. Taratibu za mchezo lisali 1:30. Tutaanza pale, tutawaachia sasa bodi ya ligi wachukue taratibu zao za mechi. Lakini asubuhi hapa panakuwa pana burudani nyingi. Ndugu zangu, nina orodha ya ma DJ karibia 30 ambao wameniomba waje watumbuize pale. Ma DJ wakubwa. Na kwa heshima aliyokuwa nayo DJ Ali B ambaye ndio DJ wa wananchi, nikamwambia ndugu yangu, wewe acha utoe fursa kwa ma DJ wengine wapate nafasi ya kuperform, na wewe utaperform, lakini achia kidogo nafasi na wengine waje wakonge nyoyo za wananchi. Kwa hiyo kuanzia leo baadaye inshallah tutaanza kuwatangazia orodha za wasanii watakao perform, tutawatangazia pia na orodha ya DJs watakao perform siku hiyo. Sio ma DJ tu, ma DJ nini wale CD nini peleka mbele rudisha nyuma, ma DJ kweli ambao mnawajua wanataka kuja kuwakonga nyoyo wananchi. Tutaanza kuwatajia mmoja mmoja, DJ fulani kutoka kituo fulani amekuwa kapata verified ya kibingwa anakuja kuperform. DJ fulani anakuja kuperform. Na wasanii hawa na hawa na hawa wanakuja kuperform. Hapa leo kabla tujafunga mtakuja kuisikia nyimbo ya msanii wetu wa Young Africans Mbogo MC. Nyimbo maalum ya ubingwa atakuja kuizindua hapa na tutaiperform hapa. Hiyo ni sample, nataka tuwaonyeshe. Leo hapa hapa mtakuja kusikia kionjo kimoja cha nyimbo za ubingwa ambazo Yanga tuko nazo. Top artist tuko nao pia. Baada ya hapo itapigwa game. Saa 10 mechi itaanza. Na Tabora kimsingi inabidi muwafahamishe Yanga tukienda kwenye sherehe hataki aibu pale. Tuende pale tucheze nao, eti hapo sisi tusherehekee ubingwa tufungwe. Hiyo biashara haipo hiyo. Hiyo biashara Yanga hatuwezi kufanya. Sisi tutaanza sherehe saa 5, tutafurahi, tutacheza, ikifika saa 10 tunabadilika sura pale. Kama tunavyobadilikia EF. Yaani sisi tunakuwa ungwana saa 5 asubuhi tuna dance, tunaruka na ma DJ pale. Ikifika saa 10 ta sura zabadilika. Tunaanza kuwa wakatili kama kawaida yetu. Tabora anashughulikiwa, alafu Yanga tunatangaza ubingwa wetu. Baada ya shughuli za mechi kumalizika, maana ya taratibu za mchezo, Yanga tukakabidhiwa ubingwa wetu, tukasherehekea na kila kitu. Niwaambie sasa mashabiki wanachama Young Africans, hapo taratibu za mchezo zikimalizika ndiyo kick off ya after party inaanza sasa. Party ya ubingwa kusherehekea inaanza. Hapo kuna orodha nyingine ya wasanii. Hapo DJ Ali B Master anakuja kuingia. Hapo anaingia hapo. Party inakuja kuanza ya ubingwa. Na hii party ndugu zanguni sio party eti party ya kurudi nyumbani, party ya kukesha. Hivi mnaelewa mkesha wa ubingwa nyie? Yaani tunakwenda kukesha nao, kombe letu tunakwenda kukesha nao. Kombe letu tunakwenda kukesha nalo. Hivyo mwana Yanga ukiondoka nyumbani Jumamosi, kama ni mkeo mwambie kabisa leo ni zamu ya Yanga. Kama ni mmeo mwambie leo ni zamu ya Yanga, tarudi kesho. Kesho ubingwa, mechi na kesha. Na kesha na Yanga. Baada ya mkesha kupigwa mkubwa sana, tukaruka debe, tukaperform na wasanii wetu kila kitu. Siku ya tarehe 26, tarehe 26, kwa sababu mwali wetu tutakuwa tuko naye Benjamin Mkapa. Mwali wetu tutakuwa bado tuko naye maeneo yale. Tutatoka na ubingwa wetu sasa tarehe 26.
kuja nao hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Hili sio tu paredi la ubingwa, ni paredi la kumleta mwali wetu nyumbani. Kumleta mwali wetu nyumbani, kuleta kombe letu home. Hapa home of champion. Tulete pale kombe letu liingie likae. Kombe la 30 liingie pale. Kwa hiyo paredi la ubingwa mwaka huu litaanzia Benjamin Mkapa asubuhi ya tarehe 26. Tutatoka pale, tutawatangazia njia. Njia tunatoka pale tunakwenda pap Wasibu, pap Mtoni, pap Temeke mwisho, pap Mwembe Yanga, pap Vetenari, Tazara, Buguruni. Huku mjini mnafahamu njia, haina haja ya maelekezo, taratibu ni ule ule. Na safari hatupiti, tutakaa kidogo. Mara nyingi huwa tunapita, safari tutakaa kidogo. Tutarusha hivi. Mliona hilo? Tutakaa kidogo eneo letu lile. Sasa kabla ya hiyo paredi kuanza tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, asubuhi yake hiyo saa 2 kamili asubuhi patakuwa pana supu ya ubingwa. Supu ya kibingwa itapigwa pale tarehe 26 asubuhi saa 2, supu ya ubingwa. Hapa ninapozungumza na nyie ndugu zetu hawa wa Silver General Investment ambao wamesaini contract na Young Africans kwa ajili ya kutoa mkopo wa simu kwa wanachama na mashabiki wetu. Sasa hivi wameshaleta ng'ombe kama 8 hivi. Ng'ombe kama 8 hivi. Mwanachama mmoja wa Yanga kutoka Geita huko naye kanipigia akaniambia naongeza ng'ombe wengine watatu hapo. Tunaposema supu la ubingwa, supu kweli. Yaani tutakula tushibe, afu tuanze kutembea kichampioni mtaani tukileta kombe letu nyumbani. Kwa hiyo nikwambie mwana Yanga, utakuja, utaenjoy ball, utaenjoy mziki mzuri, utakesha, tutaruka party, alafu asubuhi unapiga supu safi ya ubingwa, tunaanza safari kuja makao makuu ya club kuleta ubingwa wetu nyumbani. Ni muhimu sana kwa kila mshabiki na mwanachama wa klabu yetu ya Young Africans akaelewa kwamba tarehe 25 ni tarehe ya kibingwa na inakuhusu wewe, haimuhusu mtu mwingine yoyote. Tarehe ya kibingwa na inakuhusu wewe. Uvae upendeze, jezi yako ya kichampioni zinauzwa makao makuu hapa. Uvae upendeze, uje tusherehekee. We mwanachama wa mkoani, uko Mwanza wapi, umekuwa ukisafiri kila Yanga inapocheza kwenye mechi zake, hii usikose. Njoo sasa ujipongeze. Matawi yote ya Young Africans, mikoa yote hii msikose. Mmepambana usiku na mchana, timu yenu hiyo mabingwa. Huu ndo wakati wa kufurahia, ndo wakati wa kujivunia furaha yetu, ndio wakati wa kufurahi. Kwa hiyo hii sio ya kukosa kwa mwana Yanga. Tarehe ya kibingwa, na wewe kama ni bingwa lazima uje Benjamin Mkapa, tufurahi pamoja, tufurahi pamoja. Yote tuliyoandaa haya ni kwa ajili yako wewe mwanachama na mshabiki wa Young Africans. Na ndio maana mzunguko injinia akasema wekeni buku ya kibingwa hapo, machampioni walipe buku tuje tufurahi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwenye sherehe za kibingwa Benjamin Mkapa. Niwakaribishe sana kwenye mkesha wa kibingwa siku ya tarehe 25. Niwakaribishe sana kwenye supu ya ubingwa tarehe 26. Niwakaribishe sana sana kwenye paredi ya kichampioni tarehe 26, tukitoa kombe letu kule uwanjani tukilileta hapa makao makuu ya klabu. Hiyo